Haiwezi kukusaidia. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, bado lipo tumaini kwa ajili yako. Tumaini hilo ni Bwana, tumaini hilo ni Bwana. Liweke tumaini lako hapo, yaweke mawazo yako hapo, iweke imani yako hapo, uweke ukiri wako hapo. Bado lipo tumaini kwa ajili yako. Semani haleluya. Tumaini letu ni Bwana, tumaini letu lipo katika Bwana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautafanyaje? Hautatikisika. Unajua, unapomtumainia Bwana unakuwa wa tofauti na ambao wanawatumainia wanadamu. Unapomtumainia Bwana unakuwa wa tofauti na ambao wanazitumainia pesa. Sikiliza, mtu anaweza kuitumainia pesa, mtu anaweza kutumainia mali alizo nazo, mtu anaweza kutumainia familia yake, mtu anaweza kutumainia ukoo wake kwamba anatokea kwenye ukoo wenye jina kubwa. Mtu anaweza kukitumainia cheo, mtu anaweza kutumainia elimu aliyo nayo, lakini tuliookoka tumaini letu ni kwa Bwana, kwa sababu yeye Bwana, yeye ni muweza wa yote. Kuna mambo ambayo pesa haiwezi kufanya, Bwana anaweza kufanya. Kuna mambo ambayo ndugu hawezi kufanya, Bwana anaweza kufanya. Kuna mambo ambayo mali haiwezi kufanya, lakini kama umemtumainia Bwana, mazingira yanapokataa, Bwana anakuambia